Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 bwana, nitamzungumzia huyu CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Huyu mwanadada ni maarufu sana nchini Tanzania kutokana na kupewa nafasi katika klabu kubwa ya Simba Sports Club. Hivyo na utendaji kazi wake ni utendaji mzuri, hivyo anachapa kazi kisawasawa. Sasa tukianza na historia kwa ufupi tu, Barbara mpaka sasa 2022 atakuwa na miaka 33, na hiyo ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe, ambako mwaka 2019 alikuwa anasherehekea miaka 30. Sasa Barbara leo nitakuletea makala yake kidogo na nitamchimba kidogo, hivyo kwa wale wapenzi wa Simba watanisamehe kwa sababu nitayaibua mambo ya Barbara mengi ambayo watu wengi hawayafahamu, hivyo tuiane radhi kidogo kwa sababu leo nitaupiga mwingi. Sasa leo Barbara yeye pia mwenyewe atafunguka vitu vingi ambavyo ulikuwa huvifahamu, hasa watu wengi pia hawafahamu Barbara kwamba ni Mtanzania ama sio Mtanzania kutokana na rangi yake, maybe Msomali, mtu wa wapi. Barbara atafunguka vitu vingi alivyokuwa akifanyiwa mahojiano na mtangazaji mwenzetu, hivyo utapata fursa ya kumsikia na kumjua tu kwamba yeye ni nani, ni mtu wa wapi na ametokea wapi, familia yake iko wapi. Barbara alisema hivi.
Okay, mamangu ni Mtanzania, babu alikuwa Mcolombia. So hivi karibuni, yes, ametangulia mbele ya haki.
Babako yuko.
Mama Tanzania, wazazi wake ni watu wa Songea na Mbeya, Wanyao.
Bwana, kama ulivyomsikia Barbara bwana, yeye baba yake ndio Mkolombia, mama yake ndio Mtanzania. Kama ukiona rangi hiyo basi ujue kabisa ni shombe shombe kutoka Colombia. Sasa nafahamu natakiwa nikueleze ule ugonjwa ambao unamsumbua sana Barbara au yale magonjwa ambayo yanamsumbua sana Barbara, lakini kabla ya hapo Barbara tulimuuliza vitu vingi. Ukiachilia mbali masuala ya kazi, Barbara ni mwanamke pia. Barbara ni mrembo bwana, ni pisi fulani hivi imesimama kweli kweli. Hivyo tukamuuliza Barbara, bwana vipi vijana wanaona mrembo vipi bwana, umeolewa? Uko single vipi hali yako ya mahusiano? Pia Barbara alifunguka kiasi kwenye suala la mahusiano. Pia Barbara alikuwa na haya ya kusema.
I am not married.
Hujaolewa, watoto hauna, mchumba?
No comment.
Ah, kwa upo single au upo single?
No comment.
Sawa.
Aha, bwana, kwenye masuala ya mahusiano natumai kwamba sio kila mtu anapenda kuweka wazi. Bwana Barbara alikataa kabisa kutuambia chochote na akasema no comment, ijapokuwa kuna tetesi huku mtaani ambazo hazijathibitishwa kwamba Barbara ana ukaribu mzuri na Fred Vunjabei, yule ambaye alilamba mkataba mnono pale Simba kutengeneza na kusambaza jezi za Simba. Hayo ni ya maneno tu ya mtaani, lakini ni maneno ambayo hayana uthibitisho, hivyo ni maneno tu ya mtaani kwa sababu Barbara ni msiri sana kwenye suala la mahusiano yake. Sasa Barbara anasumbuliwa na matatizo ya afya mawili, tunaweza tukaita ni haya magonjwa mawili, lakini gonjwa la kwanza ni la kawaida, la pili tunaweza tukaita lina ukubwa kidogo. Sasa ugonjwa wa kwanza ambao unamtesa Barbara, tangu babake afariki, Barbara alipata ugonjwa wa depression kutokana na mawazo. Ni ugonjwa ambao ni msongo wa mawazo, mawazo mengi, msongo mkubwa wa mawazo. Sasa tatizo linakuja kwa Barbara kwamba hali hii ikimkuta hataki kukutana na binadamu yoyote, zaidi ya yote anajifungia ndani na anakaa na wanyama wake wadogo, kama ni mbwa, kama ni paka. Na hata mwenyewe kuposti akiwa anafanya hiyo, akiwa na hao mbwa anaita dog therapy session, kwamba ni kipindi ambacho anajipa matibabu yeye mwenyewe kwa kupitia hao wanyama mbwa na paka, anacheka nao, anacheza nao, basi akili yake inakaa sawa, mawazo yanamuisha, anarudi kuendelea kufanya kazi. Na hili tatizo binafsi naona kwamba sio Barbara tu peke yake, watu wengi wana huu ugonjwa, ima wanajua ama hawajijui. Mtu unakuta hayuko sawa, anakuambia bwana niache, siko sawa, hivyo inabidi umwache mpaka hali yake itakapokaa sawa, ndivyo mtafanya kazi. Sasa ugonjwa huu wa pili wa Barbara umemfanya asiweze kula nyama, na sio nyama tu ya ng'ombe, mbuzi. Pia Barbara hatumii samaki, sio tu samaki, Barbara pia hatumii nyama za ndege, yani kama nyama za kuku na ndege wengine. Sasa huu ugonjwa ambao Barbara ameupata unaitwa allergy, ana allergy mbaya ya nyama za wanyama hawa wa kawaida, kama ni kuku, kama ni ng'ombe, nyama za samaki.
Ana aleji mbaya. Sasa akijichanganya tu akatumia vitu hivyo, ngozi yake inaharibika kabisa, anatoka chunusi mbaya, ngozi inatutusika vipele vingi vya ajabu, ngozi inakuwa inamuwasha, anakuwa amesumbuliwa kwa tatizo hili kwa muda mrefu sana. Sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe alivyoweza kwenda kwa daktari baada ya utafiti wa muda mrefu, wakaja wakabaini kuwa na allergy na nyama. Hivyo Barbara mpaka sasa hivi ninavyoongea, Barbara haruhusiwi, anaruhusiwa kula nyama, lakini akila nyama itamletea shida. Sasa duniani pia kuna hii jamii ya wale watu ambao wanajiita mavegan. Mavegan ni wale watu ambao hawatumii nyama za wanyama. Ukiachilia mbali marastafari ambao wao ni desturi yao, kuna hawa jamii ya watu wanajiita mavegan, wao wanatumia mboga mboga tu na matunda. Hivyo protini, wanga, nini wote wanapata kule kwenye yale matunda. Na hii jamii ya hawa watu wako wengi sana duniani. Ukiachilia mbali yeye Barbara kama Barbara kwamba inamletea shida, kuna wale watu ambao wao kama wao wanaamini katika vegan kwamba hata kama haimletei shida, anaamini kwamba nyama sio nzuri, anaamini. Na ni watu wengi, na ni watu wengi sana maarufu kwenye soka. Lionel Messi pamoja na Hector Bellerin wa Arsenal, pia hawa ni mavegans, ni watu ambao hawatumii nyama za wanyama, yani kuanzia samaki, kuku mpaka nyama za ng'ombe na mbuzi. Sio tu Lionel Messi, lakini pia huyu mchezaji wa tennis duniani Novak Djokovic, naye ni mtu maarufu wa tennis ambaye hatumii nyama. Msosi wake kumkuta mezani ni mboga mboga tu na matunda. Lakini pia Lewis Hamilton naye ni vegan. Huyu ni mwendeshaji bwana mbio za magari kule Formula 1, anaupiga mwingi, lakini tukiangalia diet yake huwa hatumii nyama. Nguli huyu hapa wa Instagram, mtu mwenye followers wengi sana Instagram, mwanasoka maarufu Cristiano Ronaldo, bwana wewe huwa hatumii nyama kabisa. Mboga zake ni mayai na mboga mingine za mimea pamoja na matunda ndo zinamfanya na kuwa bora zaidi. Hivyo hawa nyama haiwaletei shida, lakini wao wanatumia kwa sababu wanaamini. Wamastaa wengi sana duniani wanafanya hii formula ya vegan, ila kwa Barbara nyama inampatia shida ya ngozi. Bwana, hayo ndio matatizo ya Barbara. Lakini mimi swali binafsi ninalojiuliza ni kwamba vipi pale ambapo klabu ya Simba imesafiri kwenda mahoteli makubwa huko kwenye nchi za watu kucheza mpira, vyakula vingi vya mahotelini ndio hao hao kuku, ndio hao hao samaki, ndio hizo hizo nyama za mbuzi na ng'ombe. Vipi Barbara yeye swala la msosi, na hisi kutokuwa kuna changamoto fulani vya kuweza kutafuta msosi wake peke yake. Lakini pia nimepata somo moja kwamba huenda kuna ukweli, sijalithibitisha mimi binafsi, huenda kuna ukweli kwamba hii nyama ina madhara, hivyo ndio maana hata watu wengi maarufu hawatumii. Kuna namna fulani labda inapunguza kitu fulani, na kuna namna fulani hizi mboga mboga za majani, matunda huwa zinaongeza kitu fulani. Hebu niandikie comment yako. Je, ushakukisikia hichi kitu kwamba labda nyama ina madhara, kuku zina madhara? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, wewe mdau wa habari, mdau wa Zaro Media. Unaonaje? Je, kuna uwezekano na sisi watu wa kawaida tuache kabisa kutumia nyama, tutumie matunda na mboga mboga za majani? Andika comment hapo chini, afu mimi nitapita nayo hapa hapa studio. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.